Niko na mzee wa kanisa hapa amebeba kifaa cha kazi siku ya leo. Kwa jina lako unaitwa nani?
Naitwa Rebecca George.
Na kuona leo uko kikazi zaidi.
Amina.
Mfalme Zumaridi anaendelea na ujenzi. Nini kimekuamsha leo kumsaidia kwa habari ya ujenzi?
Yaani siku ya leo na amani kubwa kwa sababu nafanya kazi sio ya mwanadamu, ni kazi ya Mungu, ni kazi ya Roho. Vile vile amenitoa mbali kwa na haki ya kufanya kazi katika roho kabisa. Kwa hiyo hii kazi ni ya Mungu, sio ya mwanadamu. Amani nilionayo na tuna amani watu wote tu, si mimi tu. Tuna amani kwa sababu tunalijenga jiji la Mfalme Zumaridi duniani vile vile mpaka mbinguni.
Unajisikiaje kuwa mmoja wa watu ambao wanafanya nao kazi Mfalme Zumaridi?
Najisikia amani sana kwa sababu nafanya kazi ya Mungu.
Una wadhifa gani kwa Mfalme Zumaridi?
Mimi ni mzee wa kanisa, vile vile ni mwanaofisi wa Mfalme Zumaridi.
Cheo chako ni kikubwa sana na kushiriki na kazi kama hizi. Unaona ni hali gani ambayo inakuonyesha mbele?
Mbele yangu najua kuna makubwa zaidi, lakini kwa Mungu hakuna mkubwa. Wala mimi sio mkubwa, mkubwa ni mmoja tu, ni Mfalme Zumaridi. Mimi niko chini yake.
Amen. Amen. Asante sana.
Amina.
Ubarikiwe.
Amina, ndugu mtangazaji.
Amina.
Amina.
Haya. Niko na mzee wa kanisa mwingine hapa, nitapenda naye azungumze kidogo kwa habari ya ujenzi unaoendelea siku ya leo. Leo umekuwa kikazi zaidi. Unaitwa nani?
Naitwa Dorcas Taji ya Bwana.
Nini kimekusukuma kusaidia ujenzi unaoendelea kwa Mfalme Zumaridi?
Kimenisukuma kwa sababu gani? Kipindi niko kwa shetani, shetani alikuwa ananisurutisha, ananiambia leta mkaa napeleka, ananiambia leta bati napeleka, ananiambia leta simenti napeleka. Nilikuwa na ujenga ufalme wa shetani kwa mganga, lakini leo nimeshamjua Mfalme Zumaridi ni Mungu ndani yake. Lazima atakachoniambia chochote lazima nimtii, hata kama akiniambia niende wapi lazima nitatii. Akiniambia kusomba mchanga nitatii, akiniambia leo mvua inanyesha naomba mwanangu uje, nitakuja, kwa sababu ufalme wa shetani niliujengwa kwa miaka mingi, na mpaka sasa hivi ninaposomba mchanga hapa nazidi kujitoa kwenye ufalme wa shetani, kwa sababu mlikuwa mmening'ang'ania, nazidi kuingia katika ufalme wa Mungu.
Una wadhifa gani kwa Mfalme Zumaridi?
Mimi kwa Mfalme Zumaridi ni mzee wa kanisa.
Wadhifa mwingine?
Wazifa mwingine ni mwanaofisi.
Wewe ni mwanaofisi. Tunategemea mwanaofisi angekuwa amekaa ofisini kule anafanya kazi za kiofisi, lakini umejumuika na watu mbalimbali kusaidia ujenzi kwa siku ya leo. Kwa nini inakuwa hivyo?
Mfalme Zumaridi ni Mungu, lakini na yeye ameshiriki kusomba mchanga. Mimi niko chini ya Mfalme Zumaridi, lazima nishuke na kufanya chochote kile atakachokitamka mfalme, lazima nishuke chini yake na kisha basi aninue. Maana hata yeye alishuka kipindi kile mpaka sasa hivi, ina maana mnavyomwona anasomba mchanga, ameshuka, amejifananisha na sisi. Kwa hiyo mimi mtoto siwezi kuinuka kwamba mimi niwe juu alafu yeye ashuka aje asombe mchanga. Ni vitu vile ambavyo ni tofauti. Anachokifanya lazima ni mnami baba yangu nimwige.
Asante sana mama, ubarikiwe sana.
Amina.
Umesikia maoni ya watu mbalimbali ambao ni wazee wa kanisa ambao wanaendelea kujenga ujenzi ambao unaendelea kwa Mfalme Zumaridi. Hivyo ninakukaribisha uendelee kufuatia matukio ya siku ya leo. Asante. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Nimetembelea mmoja wa wajenzi wa hapa nyumbani kwa Mfalme Zumaridi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Elia Amani.
Una wadhifa gani hapa kwa Mfalme Zumaridi?
Hapa kwa Mfalme Zumaridi nina wadhifa wa uzee wa kanisa na pia ndiye fundi mkuu wa ujenzi huu unaoendelea hapa kwa Mfalme Zumaridi.
Nitapenda nawe kuzungumza nawe machache kwa habari ya ujenzi ambao unaoendelea hapa.
Karibu ndugu mtangazaji.
Ni majengo mengi yameinuka hapa, takribani 4 sasa nayaona hapa maeneo ya Mfalme Zumaridi. Unapata changamoto zipi katika ujenzi unapousimamia?
Hakuna changamoto yoyote inayopatikana zaidi ya kuchapa kazi, kwa sababu watu naofanya nao kazi ni watumishi wa Mfalme Zumaridi, wameokoka, wanamwamini Mungu aliyeketi ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Hawana ubishi, hawana malumbano, hawana chuki, hawana dharau, wanaheshimiana, wanautii. Ukiwaagiza jambo fulani wanafanya kwa umoja, wanafanya kwa upendo, wanafanya kwa ushirikiano. Hivyo hakuna changamoto yoyote inayoweza kuonekana mahali hapa, maana wanafanya kazi kwa upendo kabisa na kwa umoja. Hakuna ubishi wa aina yoyote zaidi ya kusikilizana.
Aha.
Pia kama msimamizi mkuu wa ujenzi ambao unaendelea hapa, kuna malipo yote ambayo unayapata?
Malipo, hakuna malipo tunayoyapata ya kibinadamu.
Inawezekanaje sasa kufanya kazi hali hauna malipo?
Naam, tunafanya kazi inawezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Tunafanya kazi mbele za Mfalme Zumaridi, maana tunayemtumikia ni Mungu. Kama tunamtumikia Mungu, kila kitu anatuwezesha Zumaridi ambaye ni Mungu ndani yake. Huyo ndio anayetuwezesha kila kitu, maisha ya kibinadamu, maisha ya kiroho, kila kitu anatutimizia yeye. Na ndio maana unaona shughuli inaendelea, na sisi tuna afya, tunakula mpaka tunasaza.
Umeacha shughuli zako na leo ni siku ambayo ungefanya shughuli zako huko nje. Kwa nini hapa kwa Mfalme Zumaridi?
Naam, sisi tuna ibada ya kila siku. Hii ni ibada, hii sio shughuli, hii ni ibada. Ibada ya Mfalme Zumaridi iko kwa namna nyingi. Kuna ibada ya kuabudu tukiwa kanisani na kuna ibada ya kumtumikia Mfalme Zumaridi kwa kufanya kazi kama hivi. Na maana hapa tuko kwenye ibada, tunapata malipo katika ulimwengu wa kiroho, kama jinsi ambavyo nimetangulia kusema kwamba tunamtumikia Mungu. Kama tunamtumikia Mungu ni lazima atulipe. Hata kipindi cha Yesu, na maana wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu, tunakufuata wewe, tutapata nini? Yesu aliwajibu kwamba mtapata vitu vyote vilivyoko duniani na mpaka katika mbinguni mtawalipa. Na maana na sisi tunalipwa vitu vyote vinavyoonekana duniani na mpaka ufalme wa Mungu tunalipwa pia ufalme wa Mungu katika ulimwengu wa kiroho, na hata maisha ya kibinadamu anatutimizia Mfalme Zumaridi. Vyote vinapatikana kwake.
Basi una kipi cha kusema kwa watu ambao bado hawajaingia kwenye imani ya Mfalme Zumaridi, afu mnapata vitu vingi kwa Mfalme Zumaridi, kwa mfano pa kuishi, mnajengewa nyumba kubwa kama hizi? Una lipi la kuzungumza kwa watu ambao wako nje ya imani?
Naam, nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Asilimia kubwa sana wanadamu wanajua kwamba ukifanya kazi bila malipo wanafikiri kwamba maisha hayawezi kwenda. Jibu ni kwamba nawaambia hapana. Labda ukifanya kazi kwa kumfanyia mwanadamu maisha hayawezi kwenda, lakini kama unamfanyia Mungu aliyekuumba maisha yataenda bila shida yoyote. Ina maana kitu kingine tena napenda kuwasihi, wakati huu Mungu amekwisha kurudi duniani, yuko ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Na maana wanadamu wote wanatakiwa wamtumikie, maana imeandikwa, umtumikie Mungu wako kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa mali zako zote na kwa akili zako zote. Kwa maana nzima sasa umefikia kipindi sasa cha kutimiza huu unabii ulioandikwa ndani ya Biblia, kumtumikia Mungu kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote na kwa mali zako zote na kwa maarifa yako yote. Hapa ndicho tunachokifanya. Ina maana kama tunafanya hivyo, tuna uhakika sasa wa kulipwa na Mungu tunayemtumikia. Sasa nawasihi sasa wa Tanzania, umefikia sasa wakati wa kushirikiana pamoja kama jinsi malaika wanavyoshirikiana pamoja mbinguni. Wanafanya kazi pamoja, wanaimba pamoja, wanalala pamoja, wanakula pamoja, wanatembea pamoja na wanaruka pamoja na wanasemezana pamoja na wanamtukuza Mungu mmoja, malaika wa mbinguni. Kwa hiyo imefikia kipindi sasa na sisi tulioko duniani kwenda kuimba pamoja, kucheza pamoja, kulala pamoja, kula pamoja na kuvaa pamoja kwa sare moja. Maana mfalme aliyewafanya kuwa pamoja mbinguni ndiye amekuja duniani anayetufanya pamoja hapa duniani kama jinsi walivyo mbinguni. Kwa hiyo ushirikiano huu, wasishangazwe na ushirikiano huu. Ushirikiano unaonyesha ishara ya mbinguni, maana malaika mbinguni wanashirikiana, wanamtukuza Mungu mmoja, wanaimba wimbo mmoja, nasi ishara hiyo tunakwenda kumtukuza Mungu mmoja na tunaimba Mungu mmoja chini ya Mfalme Zumaridi.
Basi umemsikia injinia mkuu amezungumza kwa habari ya ujenzi ambao unaendelea hapa kwa Mfalme Zumaridi. Ninakushukuru injinia.
Naam, nashukuru.
Asante kwa kuzungumza nasi kwa siku ya leo.
Asante sana ndugu mtangazaji, karibuni sana.
Asante. Ninafunga ukurasa kwa maoni mbalimbali ya wazee wa kanisa na watu mbalimbali waliokuwepo hapa siku ya leo. Ulikuwa nami Janet Kadoke, endelea kufuatilia vipindi. Asante na ubarikiwe.
Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.